Hello guys, watu wangu wa nguvu, mko salama popote mlipo? Nasema asanteni sana kwa support yenu, tumekuwa na nyinyi for long. Leo niko na mgeni yule Cosmas mwenye ile butchery yenye tulikuwa tunauza pale pale mbele ya Ndono. Amekuja kunitafuta, tukaona tuchukue video tuwajulishe, kwa sababu watu wengi sana wamenipigia simu nikawaambia imeenda, imeenda, imeenda. Kuna jamaa alikujanga akawekelea deposit ya 50,000, akasema yeye I think ni place yenye alienda kujaribu kuchukua pesa haikufaulu. Pale penye alienda kujaribu kuchukua pesa haikufaulu. Kulikuwa na changamoto, ikakuwa sasa itawezekana. Alikuwa anaenda kuchukua loan kwa bank, akaambiwa ngojea after 3 months. I think alikuwa amechelewa kulipa. So saa hii sioni kama atachukua. Nataka kuambia wale wote wenye walikuwa wamejaribu kunipigia simu, kwa sababu watu wengi sana wamenipigia simu. Wamenipigia simu nikawaambia ishaenda. Watu wanapiga simu nawaambia imeenda. Wakipiga simu nawaambia imeenda. Sasa kuwaambia haijaenda. Mwenye alikuwa amewekesha, mwenye alikuwa ameweka deposit alisema hata manage pahali penye alikuwa anatarajia pesa haijatoka. Kwa hivyo ile butchery iko kama uko willing. Kwa wale wote walinipigia simu nikawaambia imeenda, nasema poleni sana. Mnaweza saa hii mkanipigia simu, nitaweka namba yangu pale ndio nikuconnect na mwenyewe ukuje uone wewe mwenyewe. Ni butchery smart sana, inafanya vizuri. Hata saa hii tunaongea inaendelea, ina run. Kuna records, tutaonyesha pia records za hiyo butchery ndio kila kitu muone iko tu sawa. Mkaribisha aongee kitu kidogo, karibu.
Yes, nakushukuru. Saa hii tuko asubuhi, tunasema ya kwamba tunashukuru Mungu kwa kuamka salama. Nimemtafuta Salini maana nilikuwa nimemwambia jinsi ameelezea ya kwamba butchery imeenda. Kuna yule jamaa alikuwa amesema, alikuwa amewekelea 50,000 deposit, akasema ya kwamba nisiipeane. Sasa alikuwa amenipromise ya kwamba tarehe 15 December hiyo pesa ingine itakuwa imerudi. Sasa ni kama ilikuwa loan, maana alijaribu kufuatilia lakini kukawa kuna changamoto, akaambiwa mpaka miezi 2 kuanzia saa hii ndio atapewa hiyo pesa. Sasa nikamwambia na mimi sita manage, maana by January 15 itakuwa napaswa kuwa nimenitoka. Kwa hivyo ndio maana sasa ilibidi ya kwamba hiyo tumalize hiyo biashara hivyo, alafu nikaona ya kwamba nirudi kwa Selini tena. Kwa hivyo butchery iko poa. Sale tutaonyesha kuanzia za last month, that is November hiyo ni November. Kwa hivyo kuanzia last month November, hiyo mwezi wote from date 1 vile tulifanya kuanzia tarehe 1 Disemba hii mwaka hii imeanza juzi juzi. Kwa hivyo pia tutaonyesha mpaka siku ya leo jinsi vile tumefanya, na itakuwa mzuri sana. Kwa hivyo pia ya kwamba natarajia tu mtu ajitokee haraka. Wale walikuwa napiga simu wakiambiwa butchery imeuzwa, kwa hivyo kuna chance ukitaka, maana sasa sasa ni wakati wa Christmas, kwa hivyo kazi iko. Ni vile sasa ni wakati ile video nyingine niliwaambia kuna mahali nataka kukimbia na nikaona kushikanisha itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo nimewakaribisha. Kwa hivyo pigia Rose anitafute, mkuja kwa kazi uone kazi vile iko smart, uone vile iko mahali smart, mahali imelocatiwa mzuri, iko opposite to supermarket jinsi mliambiwa. Kwa hivyo ni kazi iko mahali smart sana. Kwa hivyo yote atafika wa kwanza itakuwa mzuri sana. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi tu, maana nilikuwa tunataka kuwafikisha information. Jambo ambalo tunaweza kuambia ama kuwaomba tuendelee kusupport huyo dada yetu, maana tunamjua mzuri, dada mzuri, ako na roho mzuri. Ukitaka kusaidia maybe kwa advertise kazi yako anakuanga available. Kwa hivyo tumsupport kwa kusubscribe, ku like and kushare. Alafu pia hapo chini una comment, akuwekelea ka video tu hapo una comment na itakuwa jambo mzuri sana. Na vile ya kwamba aliwaambia jambo siku nyingine ya kwamba mwenye atachukua itakuwa mzuri, maana hata muadvertise free maybe akitaka kama kuna customer itakuwa kabisa naona pale anasema kwamba kuna mtu kwa mahali fulani. Kwa hivyo itakuwa yoyote tu anataka ataadvertisiwa free. Kwa hivyo sina mambo mengi Rose.
Pia umesikia kuna connection mingi sana atawaonyesha place yenye anatoa hizi butchery zake zote, place yenye anatoa nyama zake na bei ya wholesale, atakuonyesha mashimo.
Atakuconnect na wale customers wenye alikuwa anapelekea kama kwa makanisa, kwa hospitali, kwa mashule. Kuna places mingi alikuwa anapeleka hizo nyama, kama kuna maybe sherehe pahali, hizo mabirthday hivyo
Mashule, mambo kama hayo.
na mashule, na hata masinani alikuwa anapeleka saa zingine.
Hospitali.
Unajua, tuseme sasa kama uko na sherehe nyumbani na unataka hii na hii na hii na hii, anakupanga, anakuletea kila kitu. Ako na hiyo nini, hiyo sanduku ya kusupply ama inaitwa aje?
Inaitwa sanduku ya kusupply.
Hiyo sanduku ya kusupply nyama. So anaweza atakupea kila kitu, atakuonyesha kila kitu. Hana roho mbaya, atakuonyesha kila kitu kwa sababu ni kitu inarun. Hata yeye anataka mtu mwingine akikuja endelee nayo iendelee tu vizuri, kwa sababu ni kitu inaendelea, ni kitu iko sawa, hiyo butchery iko sawa, iko smart kabisa, ila niyo safari yake inampea wasiwasi. Unajua biashara yako huwezi ukaachia mtu hivi hivi, itakuwa inakukula tu kichwa, Ama inabaki inaanguka, inaharibika, vitu kama hizo.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo watu wangu, kama ungependa hiyo butchery unaweza ukakuja, nitaweka namba yangu pale, tunaweza wasiliana, nitakupeleka pale ama nikuconnect na mwenyewe, uende wewe mwenyewe ufanye research. Iko sawa, iko place smart, iko opposite hiyo supermarket, iko hapo Waikon, the main Waikon, si ndio?
Ni the main.
Yeah. So kama ungependa kuchukua hiyo butchery, tunasema karibu sana. Utaonyeshwa records. Kitabu ndio hii, tunaenda kuonyesha records zote. Iko na records za kutoka hiyo miaka yenye amefanya, hiyo muda yote yenye amekuwa na hiyo butchery na imekuwa ikifanya vizuri sana.
Oh, Monday, sorry.
Ya Monday.
Monday ilikuwa 17,000.
Monday date 13, eh?
17,050.
Hiyo ni November, 15 9 17. Oh, hiyo ni cash.
17,050. Hiyo ilikuwa cash, cash.
Bado hata ya M-Pesa.
M-Pesa iko kando. Sio M-Pesa ilikuwa 36.
Hiyo ni M-Pesa, sasa hii ilikuwa kando.
Hii ilikuwa Tuesday 19,790.
Hiyo ni cash. M-Pesa
M-Pesa ilikuwa 1680.
1680.
That was on Tuesday tarehe 14. Haya, tarehe 15 hii ilikuwa watu wamepewa mshahara kidogo 15th ilikuwa 19,870.
Hiyo ni cash.
Hiyo ni cash. M-Pesa ilikuwa 3310.
Ninaiona.
Unaiona?
Nimeiona.
Haya, hii tarehe 16, it was on Thursday, ilikuwa 19,275.
Hiyo ni 16th.
Hapo kuna kwanga na advance. M-Pesa ilikuwa 2270.
22.
70 M-Pesa.
Hiyo ni M-Pesa ya 2270.
Haya, hii Friday niliuza 17,980. M-Pesa ilikuwa 32.
M-Pesa ilikuwa 32.
3280.
That means iko 20, 20 something.
20 something. Hii mbuja inauzanga iko sawa.
Nafanya vizuri.
Saturday, si unaona lilingonga 20,505.
M-Pesa.
M-Pesa ilikuwa 3210. That was tarehe 18.
19.
Tarehe 19 ilikuwa 1803 Sunday niliuza 18,320.
Ya Sunday. M-Pesa.
M-Pesa ilikuwa 2020. Inaonekana sikumbakisha hata balance.
Inaonekana.
Ningekuwa na nyama ningeuza sana.
Ni kuisha iliisha.
Nikuisha iliisha mapema. Haya, hapa Monday ilikuwa 17,860. M-Pesa ilikuwa 3600. Ile lipa na M-Pesa. Unaona?
Naiona 600.
Haya, tarehe 21st kazi ilikuwa chini. Ilikuwa ni Monday, I think. Ilikuwa 10,970. Lakini M-Pesa ilikuwa 2470.
M-Pesa 20, 2470.
Haya, hapa ilikuwa Wednesday. Hii ilikuwa Tuesday, hii Tuesday. Wednesday ilikuwa
Hiyo hiyo hapo juu.
16,865.
M-Pesa.
M-Pesa ilikuwa 1010, 1010. Tarehe 23rd, that was on Thursday. 23rd.
20 23rd.
23rd ilikuwa 12. Kwa niliuza aje? 10, 10, 16 minus 38, 12,680.
1268.
Sijui ni nini alituonyesha. M-Pesa ya 1880.
M-Pesa 1880.
Hapa ilikuwa 17,000 cash. M-Pesa 3240. That was Friday tarehe 24 November.
32, 3240.
3240.
Hiyo ni M-Pesa. Cash ilikuwa 30
That was 30,000 imagine.
na 50.
Tarehe 25 saa to. Niliuza.
Ilikuwa Saturday na Sunday inaendanga sana.
Inaendanga sana.
Ni hizo maklabu, si ndio?
Na hizo maklabu watu ndio wanakujanga kukula huyo sana.
Eh,
Nasikia mtu anakupea oda kubwa sana.
ni hizo maklabu.
Naona ilikuwa 30,000. M-Pesa ilikuwa 1880. Hayo. Sunday niliuza 18,620 na hakuna balance ilibaki. Hapana, balance ya mbuzi ilibaki 3.8. Kwa hivyo niliuza 18,620, 2380.
Hiyo ni ya M-Pesa.
Hii ni M-Pesa Sunday. Monday 27th November ilikuwa 16,310. M-Pesa ilikuwa 2030. Haya, tarehe 28 ilikuwa 15,200. Sawa.
15 15,200 M-Pesa.
1720. That is 28th November.
17.
29 November ilikuwa 17,280.
17,280. M-Pesa
Ilikuwa 2870.
27.
That was on Wednesday. Haya, on Thursday 30th ilikuwa 14,795.
Sasa hiyo ni Novemba ikiisha sasa.
November ikielekea kuisha. That was 14,785. M-Pesa ilikuwa 2610. Unaiona?
10 6 10 ya.
First deck.
Hiyo ni December.
First deck. Ilikuwa Friday na hakukuwa na kazi. Ilikuwa 14,600 plus 2950.
Hiyo ni M-Pesa. Second.
Second niliuza 17,240. That, M-Pesa 1555. Niangalia Sunday tuliuza. Sunday ilikuwa na cash ya 21,650. Sana.
21,650.
M-Pesa ilikuwa 17,800. Monday 17,800. M-Pesa ilikuwa 1880. That is tarehe 4 ya December ilikuwa Monday.
Hiyo ni tarehe 4 ya Disemba. Hiyo ni tarehe 5 Disemba. Ukapata 14,900 na M-Pesa
M-Pesa ilikuwa 1600.
1600. Then tarehe 6,
13,240.
tarehe 6 13,240 M-Pesa 1590.
M-Pesa 1590.
So hiyo ni tarehe 7. Tarehe 7 sasa ni jana.
Jana ndio ilikuwa tarehe 7. Leo ni tarehe 8. Leo tumeuza uza imefika 17,690. Thursday.
M-Pesa
M-Pesa ilikuwa 2610.
2610. So ya leo ndio hakuna.
Leo tumeleta zaidi kwa asubuhi.
Imeleta kenji ngapi?
Ilibaki 1.8 nimeleta 38.9. Mbuzi ilibaki 3.8 nimeleta 16 kg.
16 kg za mbuzi
Za mbuzi na za ng'ombe nimeongezea 38.9.
38.9. Na unaweza pata by jioni imeisha yote.
By jioni inaweza isha. Baki kadogo tu. Najua leo ni Friday. Leo wanakula kuanzia Friday, Saturday na Sunday wanakula sana.
Wanakulanga sana. Wanakula sana sababu hizo maklabu.
Kwa sababu ya maklabu sasa watu wako weekend. Kwa hivyo najua hii nyama itaisha. Kesho niendee kubwa sana ya weekend sasa.
Hiyo sasa iko sawa.
Ah.
Unaweza ukanipigia simu. Poleni sana, nimesema tena samahani sana kwa watu wengi sana wenye wamenipigia simu nikawaambia imeenda. Ni vile huyo aliwekelea pesa. Sasa vile aliwekelea, unajua mtu akiwekelea deposit nasema atakujia kitu, huwezi uza tena, huwezi muruka, na yeye alikuwa amekuja wa kwanza.
Uwezo.
Sasa vile aliwekelea hivyo, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, amejaribu kuchukua pesa maybe kaloni pahali haijaingiana. So iko hivyo. Unajua hiyo butchery hata kuchukua loan iko tu sawa, kwa sababu already ina run already, inaendelea unajua biashara yenye inaendelea na biashara yenye unaenda kuanzisha ni tofauti sana.
Ni tofauti sana.
Sasa kama ni hiyo iko sawa na kila kitu itakuwa sawa na inaendelea vizuri. So kama unataka butchery, Unaweza ukakuja hata ukichukua pesa yako pahali inaanza kutoka the following, kwa sababu hata sahii tuko hapa inaendelea Inaendelea kufanya na iko tu sawa, iko na customers na kila kitu iko sawa.
Inaendelea mzuri sana.
Kwa hivyo watu wangu, nasema kama unahitaji hiyo butchery, unipigie simu nikuconnect na mwenyewe, uende ufanye research hiyo butchery uone venye iko. Kama unataka kuanza biashara yenye inaendelea, unajua ni tofauti, ni vitu mbili tofauti. Kabla biashara ishike ina taking time, lakini ukiendelea na yenye nimeshika iko tu sawa.
Sana kabisa.
Kwa hivyo nasema asanteni sana, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, kuturn on your notification, tukiweka ingine iweze kukufikia.
Sawa.
Asanteni sana. God bless you.